Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kwamba kila mtoto wa Tanzania lazima apate elimu, na elimu hii ya awali, ya msingi mpaka sekondari kidato cha nne ni bure. Lakini Mheshimiwa Rais akasema pamoja na vijana wetu hawa wa kiume na kike kutembea umbali mrefu, mtoto wa kike anaishi katika mazingira magumu. Ushawishi wa watu wasiokuwa na nia njema ni mkubwa, na kumpunguzia ushawishi huo, mazingira magumu hayo, ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais ameamua kutoa fedha za kujenga mabweni. Nataka niwaambie wazazi, Rais wetu amewekeza kwenye elimu ya mtoto wa kike Tanzania. Kwa hiyo kama una mtoto wa kike wala usihofu, ataanza chekechea huyo, atamaliza darasa la saba huyo, atafanya vizuri huyo, na ataenda kuanza form 1 mpaka form 4, atakwenda form 5 mpaka form 6, na atakwenda mpaka chuo kikuu. Tunachosema na sisi wazazi tushirikiane kulinda elimu ya mtoto wa kike, vile vile mtoto wetu wa kiume. Na hiyo ndio imetufanya sasa wilaya ya Ruangwa kuanzisha shule za wasichana tu, tena za bweni. Naomba sana msome. Mmesikia maelezo ya serikali yenu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mmesikia rais wetu Mama Samia anavyotaka wewe uwe. Serikali inawajenga kuwa ni vijana wanaopenda maendeleo ya nchi yao. Serikali inawajenga muwe wazalendo wa nchi hii. Serikali inawajenga muwe wakereketwa maendeleo ya maeneo yenu. Serikali inawataka nyie mjiimarishe ili muweze kuisemea serikali yenu, msemee viongozi wenu na kuwaunga mkono viongozi wenu.
Tanzania itawale, Ruangwa tunakupenda. Tawala mama tawala. Tanzania itawale, mama yetu njoo. Ruangwa tunakupenda. Mheshimiwa Majaliwa, kuja kwako Namichiga, wananchi twafurahia, tulikungoja kwa hamu na leo umewadia. Tumemuomba Muumba akupe afya njema, hekima na busara. Umefika Namichiga, karibu mbunge wetu wilaya yetu ya Ruangwa.
Sasa nami niseme kama waziri mkuu, fedha imekuja kwa ajili ya Watanzania.
Ni kweli.
Fedha imeingia halmashauri, imeenda kwenye wilaya nyingi. Fedha za miradi zinatumika vibaya, zinatumika vibaya. Hii isitumike vibaya. Fedha hii milioni 500 isitumike vibaya, na mnatumia vibaya sana kwenye manunuzi. Na wataka muunde kamati ya ujenzi kutoka hapa kijijini, kamati ambayo itakwenda kuhakiki manunuzi ya nondo, manunuzi ya saruji, manunuzi ya bati, manunuzi ya misumari kwa bei ya dukani, sio kwa bei ya kufikirika. Na hatutasita kumchukulia hatua yoyote atakayekula fedha hii. Narudia tena, hatutasita, na hasa mie kama mtendaji mkuu wa serikali sitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayetafuna fedha hii. Na wananchi wa Tanzania, wana Namichiga, wana Mbuyuni, msisite kusema hapa kuna ubadhirifu.
Samia amesisitiza msitake kujua rangi zake, na rangi hizo amenikabidhi mimi, nitawaonyesha mie rangi za Mama Samia. Yeyote atakayekula fedha hii ameshasema msitake kujua rangi zake, zile rangi amenikabidhi, nitawaonyesha mimi rangi za Mama Samia. Na nyie msiombe kuzijua rangi zake, zitawasumbua. Pokeeni fedha wa Tanzania, tekelezeni miradi aliyotaka Mheshimiwa Rais itekelezwe. Kata na Michiga wilaya ya Ruangwa, tekelezeni kituo cha afya cha Mbuyuni, kituo cha afya ambacho kitanufaisha wananchi wote wa eneo hili. Wanatarajia kuona kituo kinakamilika mapema. Pesa ipo na imekuja, malizeni kituo haraka sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.